Iwe.
Tunataka kutenga hii, maana hii ni madhabahu.
Twenda kuvatha ki nundu kini kithembeo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Yesu nataiwe.
Already nimetumia ile ilikuwa hapa. Thank you. Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Kila mtu elekeza mikono yake hapa, maana naombea yule ametoa tayari na wale wataendelea kutoa kwa miezi 5.
Kila mundu ambuja moko ku nune boya mundu tayari ala naendelea na kumya kwa miitano
Utakuwa unaona hii tangazo kila mahali.
witikuona utangazo kila vandu
Sehemu ile unasikia unataka kupartner with us in this just small project to go and help us bring souls to the kingdom. Go ahead and do so, and may the Lord reward you.
kwa bahati no kuona kana itukwenda kuthi kuketha mathayu na Ngai aikwathima aikutethya.
Nimesema ni gari ya Fuso F1
Nasa ni ngali ya Fuso F1 ni milioni 7.5.
ni 7.5 million. Already 2 million are catered for.
Already milioni sine ngwate
Na usikuja kuniuliza ziko wapi, maana siko kwa nini.
na ndukoko ngule siba
Ile ya kwanza actually inatumwa next week,
yambe ituma next week
na itumi tukae naye kwa mfuko, inatuma iende kwa hiyo kasi, na naamini siku si mingi tutakuja hapa na ulimwengu utaona, na mali itakuwa pale nje, na wataona tumetoka, na kweli watajua kwamba ni kweli Mungu ako na ajenda na wale watu wanaumia pale nje.
na yutuma nikale mukuko ituma itimu ya nusu na nikinde mena ti mingi tukukaba na ndene kuthikona yethiwa bayanza makone tauma nimakama na nyoka na ngai na agenda na ndo kumia bayanza
Hiyo ni baadhi ya baraka nyingi Mungu ambazo atakutupatia.
isune mwaya wa mwingi na ngai kujutunenga.
Bwana asifiwe.
Yesu nata iwe aituboye
Wacheni tuombe. Baba, kwa jina la Yesu,
sasa ni ya Yesu
ulizungumza na mimi kwamba
nanene na kwakana
ni wakati tuondoke tuende Samaria,
ni bidaya kuma ndo kuthi Samaria
na Samaria tutakutana na nguvu za giza.
na Samaria tuyukoma na vina wake bindu
Tutaenda kukutana na yule Simeoni ambaye alikuwa mchawi na wengine ambao maana wameendelea ku multiply siku hizi.
tuyukoma na Simeoni ula wai moyo na ange nuru maende na kwingi ba ibindani
Uliniambia tutaenda Samaria kukutana na wenye kiburi
wambia tuyukoma Samaria tuyukoma na na mitulo
na wenye kutaka kujua kama ni kweli Yesu wewe ni Bwana,
na amekwenda kumana kana boki kana we Yesu mwenye
na wenye kutaka kujua kama kweli wewe unafufua, unaponya, unaweka huru, unavunja laana.
amekwenda kumana kana we wenga yutangi yao wasiano tola kiumo
Ninatia hii gari wakfu
neke angalilo watu
kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
sifa ni ya sana mwana ya muthe wa Ngai na tangazo
Ninatangaza ile accounts zote, zile biashara zote, wale wameajiriwa, wale ambao wamesikia hii sauti, wale Bwana wamebeba hii milioni 5.5.
akaunti cionthe biashara cionthe ala andike ala mekuthikwe wasya ala makuite milioni 5.5.
Mungu ambaye wewe umeleta tayari milioni 2, hii milioni 5.5 imebaki, wale wako nayo.
Ngai ula tiari wetete milioni 2 milioni 5.5 itialite ala menasio
Bwana, ninakushukuru, maana watakaposikia hii tangazo watatembea kwa haraka na jina lako litatukuzwa.
Ngai nĩngũtũngia mũvea nũndũ mewe ũtangaso meyũtembea kwa mĩtũkĩ na sita yutayo twese ni asante mwia nũndũ nogera nokili kuma ungwa mũtĩ
Tunasema asante Bwana, maana nilipoinuka chini ya mti nikiwa na mke wangu na watoto na kanisa ya watu wachache sana, tukatii sauti yako Yesu Kristo.
nina mũkawa kwa na kanisa ya andũ anini mũno twewe wasya waku Yesu Kristo twaiungua mũtĩ tũtwiwa pau ĩndĩ ungua mwaka ũmwe
Tulikuwa chini ya mti tunanyeshewa pale, lakini chini ya mwaka moja umetupatia investment ya karibu milioni 7.
ũtũnengete nyũmba ya vakuvĩ milioni 7 na nũndũ kwaku
Na ni maana kwako hakuna jambo lisilowezekana.
kwa hiyo nũtatonyeka ala maumitie
Wale wametoa, wale walitoa safari moja, waliotoa safari mbili, wale ambao wanatuma tairi zao, wale wanatoa kila mwisho wa mwezi, wengine hutoa kila wiki.
ala maumitie safari ũmwe ala maumitie mavinda elĩ ala matũma ilungu sya kumi ala maumatie mũthya mwei angĩ maumatie kila chumwa
Bwana, ninakushukuru kwa maisha yao, washirikisha kwa ile baraka uliniita kwa ajili yake.
Ngai nũtũngia weko mathayu moo mashirikisho kwa wathi mwanu mashirikisho kwa wawo
Maana Mungu ulisema ya kwamba
nundu waisye kana
atakayepokea mti mtakatifu kwa jina la mti mtakatifu utamshirikisha kwa baraka zake.
ulokosa mundu mutheu kwa isiro ya mundu mutheu ukawa mukwata na wathimo wake.
Yesu uliniambia hiki kizazi kimeenda mbali na wewe, lakini ukaniambia nikikutii na niinuke na nichukue kipaza sauti na nitangaze neno lako, Utawarudisha.
Yesu ambeiye kishao ki kiendete basa naku indi wambia nakwiwe na nukile anose tutaubo nandangaza ndeto Ukamatungia.
Nimeona uaminifu wako.
Nonete uikiku wako.
Ni asante Bwana kwa wale wamehusika, mahitaji yao ninayaweka kwako.
Ni asante Mwĩai. Na alama usikite. Mabata mo. Na maya kwako.
Wale wako na vilio tofauti, na sema vilio vikakome, wale biashara zao zinayumbayumba zikaimarike.
Ala mena hiyo siku kalo. Ni ase hiyo siku kadele. Ala biashara zote yumba yumba. Ika ungame.
Wale wanataka ajira wapatie ajira, maana huu mradi unahitaji uende haraka ili mioyo ikuje kwako.
Ala mekwenda mawia. Manenge mawia. Nundu muradi wenda uthina mituki. Ikana mathayo moke kwaku.
Umetenda jana, umetenda mwaka uliopita, umetenda huu mwaka, utatenda hata saa hii.
Unekie yo. Mwaka lo bitendo unekie. Mwaka ono ikwika. Ona oyu ikwika.
Ninabariki kanisa nzima la IBCC.
Nadi makanisa muima. Na nadi ma IBCC.
Asante kwa bishop na fraternity yote.
Sande kwa bishop. Na wandu make.
Ni asante kwa kanisa la Yesu Kristo na hata huduma zingine, maaskofu wengine, hata wale wanasikia ujumbe wakajua ni ukweli.
Na sande kwa kanisa la Yesu Kristo. Na mauduma alangi. Na maaskofu alangi. Anala mekubwa bo. Maka maneligo.
Mungu ambaye hutumana anataka wahusike katika kazi yake.
Ngai wote mana. Wenda mausike. Katika uwe wako.
Ni asante Bwana, maana pale Samueli wa kwanza
Ni mubea mwele. Nundu wa Samueli wa mbere.
mlango wa 10:26
Kilungu cha 16.
ulipomtia Sauli mafuta, neno lako linaniambia alienda nyumbani na kikundi ya watu uliogusa mioyo yao.
Leo mwingine Saulo mauta. Ndeto ya kuyasya. Aendie musi. Na kikundi chanu. Ula wakitie ngosyo.
Baba, ninaomba ukaguse mioyo ya watu wale wamewatuma kwa ajili ya hii project ya kuchukua hii moving altar, the chariot of fire,
Ngai nĩkũvoya. Ukakitia ngosyo anu. Ala matumite. Kwondu wa project. Na kuoza kithembeo kiki kitendete. Chariot ya mwaki.
hii lori Fuso F1.
Ilori ni Fuso F1. Na utungia mubea.
Ninakushukuru hao ambao umewagusa, asante kwa maisha yao, wasiwe na ugumu, wawe na moyo wa kutaka.
Asuma kiitite. Sande kondo mathayo mo. Maikele wana umumu. Mbele na ngosi ya kwenda.
In return, reward them, bless them, preserve them, preserve their businesses, preserve their destinies, preserve their future.
Kwa utungithia. Maive. Maathime. Masuvie. Masuvie biashara Suvia destiny syo. Suvia uni wo.
Wale ambao watakuwa na kitu kutoa, lakini wanaweza kuombea wale watatoa, wapatie neema ya kuomba na usikie maombi yao.
Ala mekwitha na kindu cha kunya. Na imatano kuboya ala maikunya. Manenge mumo wa kuboya. Mwiwa mboya syo.
Ni asante Bwana kwa wale wamewagusa.
Ni asante Mwĩai. Palo makitite.
Tuna dedicate mradi na tunatangaza imekwisha na imetendeka na imefanyika.
Twande ndikiti muladi Twatangasa. Ni mathela. Na iwekika. Na iwekika.
Kanisa, tushangilie Bwana.
Tena tushangilie Ngai.
Ni kwa sababu haleluya.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Athimwai muno.
Mimi nimemaliza ujumbe wa leo.
Ina mina uko wa
Hebu ketini chini.
Kala inde.
Nitaendelea kutoka pale.
Ngwikwende ya kuma bau.
Nitaendelea kutoka pale ni wiki tunaenda.
Chuma kitu nene ni kwende ya kuma bau.
Maana pia hiyo movie inayotakifika.
Mundu kithembeo kiki kiendete chavika.
Na mimi ile ofisi pale juu itakuwa imeisha.
Nikiyo bisula bao wimbo muthelu.
Pia nitakuwa na hubiri kila siku.
Na ingi kana kitabane kila muthenya.
Ninaweka ujumbe katika platform yetu ya YouTube channel.
Ndikio tumani katika platform yetu ya YouTube.
Maana ukiangalia wakati mwingine namaliza wiki mbili, maana tuko hapa town tunafanya hapa si mchango nini na nini.
Nundu nini kila bana kwa tumamu tete tukuna mambo maingi.
Na pia wale mko na vyombo, makameras na vyombo na vitu zaidi hiyo, we need them now.
Na alafu ina miio makamera ana tuta mtembo tu usienda.
Wale ambao tunaendelea na hii project, tumalizie hiyo mchango pia.
Ala kwenda na project ya mwako twende leto minukilie.
Mungu atawaridhisha na mali.
Ngai no kujo muso tena mali.
Mungu atatupatia wingi, tutamtumikia Bwana na kila kitu.
Mimi kumutu kumangaina kila kindu.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Kanisa linaendelea kuimarika.
Kanisa wende na kuungama.
Kanisa litarudi nyuma.
Kanisa nusu wakaitina.
Wale walikuwa wanadhania Shakahola itainuka wenye kuanzisha kanisa. This is the time now to see the true real miracles happening.
Alama naona sakala da kuungama ni kale pindi kanisa. Lindi ndela kuona siama na maona ndo mangai.
So my dear brothers in the service of the Lord, stand strong.
Kwa anasema katika kumulungu mangai kama hiyo lumu.
I will lead the operation.
Niko nikutongo operation.
We will show the world that Jesus lives in us.
Niko ikonya ndio kana Yesu Kristo ni thelathini wito.
And the power that works miracles dwells in us.
Na kana bina lao kuona na wika asia mawindi wito.
And we will quiet the mouths of devils and kila kitu.
Na tuiji kubindi makano mama satani na kila kitu.
Ninatangaza kuwe kwema na nyinyi.
Nitangaza kwili Kwenu.
Musimame imara na utajiri wa dunia wakujie.
Mũũngame na ũlũmu. No ũthwii wa nthĩ ũmũkĩe.
Utajiri wa vijijini na wa zile soko mnafanyia kazi, makastoma wakuje kwenu.
Ũthwii wa ndũanĩ na ĩla masoko mũkũnĩa mabiasala ũthwii ũsu ũmũkĩe.
Roho ya ufukara ikavunjika kwa jina la Yesu.
Veva wa ũtonga ndũlike syĩtwanĩ ya Yesu.
We will present a worthy gospel.
Twĩthi kũete ũvoo mũseo wa Ngai.
Praise the Lord.
Amen.
Barikiweni sana, ninawapenda.
Athimwai mũno. Nĩmwendete.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.